Welcome to Weekend Prime. I'm Robinson Okenye and Meresha Witi is on sign language. We begin in Mombasa. Now, the event to celebrate 20 years of ODM's existence today in Mombasa turned out to be a war of words forum of two factions, pitting those in support of the broad-based government and those against, some openly hinting that the party was set to implode. Differences between party leader Oburu Odinga and the late Raila Odinga's daughter Winnie Odinga also came out. And as Tobias Chanji reports, Embakasi East Member of Parliament Babu Owino caused a storm when he said he's ready to be ODM's party leader.
Will the ODM party withstand the storm left behind following the death of its former leader Raila Odinga? This is the question that lingered as ODM celebrated 20 years since inception, with Odinga's daughter Winnie Odinga insisting that the party is in confusion and there was need for a national delegates conference to forge the way forward.
That relationship is complicated. And therefore, we are looking and we are wondering, those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable of managing that relationship? I don't think that is a question for me to answer. That is a question for the people of ODM to answer.
Ulisikia mtoto yangu Winnie akisema ati Raila alikuwa hapo na sasa tutafute mwingine kusaidia kuendelesha hii broad based government. Ninamwambia hiyo na mtoto yangu tutaongea na yeye kinyumbani.
Ndugu yangu Joho, ukiona mto unakauka, huo mto umesahau mahali umetoka. Ili tuweze kukipa hiki chama maisha na nguvu mpya, tukumbuke mahali tulitoka.
Throughout the speeches, guns came out blazing, and there was a clear indication that there are two factions that continue to differ over ODM's engagement in the broad-based government.
Mtu amechoka na ODM asituletee story, yeye aende pole pole. ODM will always remain one single party.
Tafadhali, mtu yoyote ambaye atadhania kwamba atavunja chama cha ODM, tutakuvunja mapema.
Na hapa naona kuna intrigues, kuna kupangiana hapa, kuna intrigues.
Each leader spitting harsh words as they made their position clear.
Mimi nataka kuambia wana ODM ya kwamba Raila Amolo Odinga alituacha kwa broad based, na sisi kama viongozi hatutasaliti msimamo wa Raila Amolo Odinga.
Na mimi nawaambia msifikirie mtatutoa chambo, msifikirie mtatutoa kafara. Nawaambia msifikirie mtatutoa kafara.
Some people are going to be used to try and divide us. Na mimi niko hapa nawaambia wazi, kama uko kwa hii jukwaa ama uko katika crowd, kama nia yako ulidhania ile pesa ambayo kwamba ulipatiwa utaweza kutugawanya, my friend, hapa ni wrong number.
Wengine wanapita hapa na one term, wengine na two term, wengine wanasema nani nani. Hiyo ndio ODM. ODM inatakikana kila mtu anachangamka hivyo.
Embakasi East Member of Parliament Babu Owino causing a storm when he said he's ready to take over ODM's leadership.
Youth leader na kuheshimu, lakini hapo mbele hata Babu ametosha party leader.
Nimesikia hapo Babu Owino ameongea akisema hapo mbeleni atataka kuwa party leader. Hakuna shida hapo. There is no problem for him to say.
This is the end of ODM 20 celebrations rally here at the Mama Ngina waterfront. But from the onset, it has been quite clear that everyone is pulling in different directions. Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.
Our ODM party is currently walking a tightrope if the happenings witnessed on Friday and Saturday